Kwa sasa hivi basi, tukiachana na story ya Patrick au same story nyingine ambayo imeweza kuongelewa ama kuzungumziwa kwa sana ni story ama kuhusiana na mechi kubwa ambayo inakuja, ambayo mechi hiyo itachezwa Januari 4 katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam. Imezungumzia mechi ya watani wa Jembe Simba pamoja na Yanga. Basi kufuatia mechi hiyo, bado tunaendelea kushuhudia mengi kama ambavyo niliweza kukusogezea jana. Tayari John Bocco kutua Tanzania na atakipiga dhidi ya Yanga, na pia nilikuletea historia ambazo timu hizi ziliweza kukutana miaka kadhaa iliyopita mpaka sasa hivi nikakuletea historia yake, huku ikionekana kwamba Yanga wao walicheza michezo mingi wakiwa nyumbani kwao, kitu ambacho kiliwafanya pia waweze kushinda michezo mingi, na kwa kila mchezo ambao kila mmoja alikuwa yupo nyumbani kwake, basi alikuwa anashinda ama ana draw. Kitu kama hicho kimeweza basi kuibeba klabu ya Yanga. Sasa kufuatia mechi hiyo kubwa, unaambiwa kwamba Simba imewazuia Yanga kuondoka Dar. Imewazuia vipi na hii imekaa vipi? Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Niko tayari na story kamili hiyo hapo kutokea pale Msimbazi inayohusisha Yanga kuelekea mechi hiyo kubwa itakayopigwa Januari 4 mwaka 2020. Wachezaji wa Yanga wameambiwa na uongozi hakuna kuvunja kambi, mtabaki hapa hapa Dar mpaka mtakapocheza na Simba. Hii imetokea siku chache baada ya awali kuaminika kuwa wachezaji hao wakiwa pamoja na David Molinga wenye mabao 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara walikuwa wanaweza kuruhusiwa kwenda kukaa na familia zao kipindi hiki ambacho ligi kuu Tanzania bara imesimama. Jana wachezaji wote wa timu hiyo walikuwa wamekusanyika kwenye jengo lao eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam wakisubiri kauli tu ya viongozi ili wasepe zao kula sikukuu za Krismasi, lakini uongozi ukawaambia kuwa hawaendi popote. Baada ya muda kidogo, viongozi wa Yanga ambao walikuwa ofisini hapo basi walikutana na wachezaji hao ambao juzi walicheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya KMC na kutoka na sare ya bao 1-1 na kuwaambia kuwa wanaendelea na kambi. Kilichoamuliwa ni kwamba timu itaendelea kuwa kambini hadi mechi ya Simba na Yanga ipite. Awali tulifikiria kuwa tunaweza kuwaruhusu wachezaji waende makwao, lakini tumeona kuwa linawezekana kuwa tatizo. Unaweza kuwaruhusu leo alafu ukikaribia mchezo mchezaji anachelewa kurudi na mwisho tunaweza kupoteza mechi kwa ajili ya uzembe. Sasa tutakaa hapa na tutakwenda baadhi ya mikoa kwa ajili ya michezo ya kirafiki. Baada ya hapo tutaanza maandalizi rasmi ya kuwavaa Simba Januari 4, kilisema chanzo hicho cha uhakika. Baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao wapo kambini na walikuwa wanaweza kwenda kula bata makwao basi ilikuwa ni Papi Kabamba Shishimbi, David Molinga, Mrisho Alfani Ngasa, Deus Kaseke, Patrick Sibomana pamoja na Juma Balinya. Lakini ndo kama hivyo tunasema Simba imewazuia kuondoka Dar kwa sababu wanabaki kambini ili kujinoa vizuri kwa ajili ya kuja kuwavaa watani hao wa jadi Simba, ambao ndo kama hivyo Yanga wameshindwa basi kupewa ruhusa kutokana na sababu hizo hapo. Mechi inayokuja kwao ni ngumu sana, ukizingatia pia hawatakiwi kupoteza, bora wapoteze mchezo mwingine, lakini sio dhidi ya Simba ama Simba ipoteze dhidi ya Yanga. Mechi hii hapa basi kila shabiki wa timu husika anatoka kifua mbele pale ambapo tu timu hii ya Simba inaweza kumfunga Yanga ama ya Yanga inaweza kumfunga Simba. Jiji litazizima kwa masaa ama kwa siku chache mara baada ya dakika 90 Januari 4, 2020. Nimekuletea jana historia ya Simba pamoja na Yanga walipokutana tokea Simba ikiwa Sunderland mpaka kwa sasa hivi kwa Simba, ambapo basi baadhi ya wadau wa Dream Online TV waliweza kuchangia maoni yao kupitia stori hiyo hapo ya watani hawa wa jadi Simba pamoja na Yanga. Ebana, Ipo hivi basi, kufuatia basi stori ile ambaye mimi niliweza kukusogezea, ambapo nilikuletea historia kamili ambazo mechi hizi ziliweza kukutana miaka kadhaa iliyopita tokea Simba ikiwa inaitwa Sunderland tokea mwaka 1965. Mimi ndo nilipoanzia historia yangu hapo tangia kukutana kwa vilabu hivi, ambapo pia kuna goli la historia basi liliwekwa katika sekunde ya 50 na kitu hivi. Kwa hivyo hiyo ni historia iliandikwa na Simba wafunga kabla ya dakika hata moja kutimia. Lakini pia historia ya mabao 6 imeshindwa kuvunjwa. Simba wana historia ya kuwafunga Yanga mabao 6, lakini pia Yanga wameshawafunga Simba mabao 5. Kadhalika Simba mwaka 2012 waliweza kuwafunga Yanga mabao 5. Sasa kufuatia story hiyo hapo basi, wadau mbalimbali kutokea Dream Online TV wameweza kuchangia maoni yao. Naamini hapa kuna wakongwe, lakini pia kuna watu ambao sio wakongwe lakini wamefuatilia historia basi na wameweza na wenyewe kuchangia maoni yao. Huyu hapa anaitwa Saidi Hechi, basi amesema hivi: historia nzuri, ninasikitika kuwa pamoja na kazi kubwa yenye mafanikio iliyofanywa na Zamoyoni Mogela hakuingia kwenye historia hii kutokana na figisu za waamuzi na wasimamizi. Hicho ndicho ambacho anakikumbuka Saidi Heche. Lakini kwa upande wa Jeremia Kajungu ambaye ni mwanafamilia wetu wa Dream Online TV, anasema imeonekana mechi nyingi Yanga alicheza nyumbani kuliko Simba, ni timu ya nyumbani ilikuwa inashinda, ndio maana Yanga inaonekana ameshinda mechi nyingi kuliko Simba. Hayo ni maoni ya Jeremia Kajungu. Lakini pia Nasibu Michael yeye alikumbushia tu kwamba mbona Erasto Nyoni hakutajwa. Erasto Nyoni alisaulika kidogo mwezi wa 4 mwaka jana nadhani aliingia kwenye historia kwa kuifunga Yanga bao 1-0. Lakini Saidi Heche kuishia hapo tena, alirudi na kusema kwamba usingemtaja John Makelele ningelikufuata huko huko, naikumbuka ile siku, sahau kambi na Miziro walivyochapana makofi huku Simba ikichukua ushindi na kunusurika kushuka daraja. Ndicho pia alichokikumbushia Saidi Heche. Huyu anaonekana ni mfuatiliaji mzuri sana wa Dream Online TV lakini wa Simba Sports Club. Watu wakaendelea kukumbushia na mambo mengine kama hayo, lakini mimi niwashukuru, maoni yenu ni mengi sana na sitoweza kuendelea kuyasoma yote, lakini jua tu kwamba kama umechangia hapa basi sisi tumekuona na tunauthamini mchango wako. Cha muhimu ni wewe kuendelea tu basi kutufuatilia na kuendelea kufuatilia habari zozote pale kuhusiana na mechi hiyo ya watani hawa wa jadi itakayopigwa basi Januari 4 viwanja vya Taifa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mechi kubwa inayosubiriwa na wengi, watu wamekwisha kwanza kujiandaa kwa kuwa sasa hivi basi zimebaki kama wiki 3 hivi kuweza kufikia kwa mechi hiyo ya watani hawa wa jadi Simba pamoja na Yanga. Wengine wameanza kubeti kuwekeana kwamba hii ikishinda nitafanya hivi, ikishinda nitafanya hivi. Hebu niambie hapo chini kwenye comment section kwamba umebeti na umebeti kwamba yani betting yako wewe imekaa vipi? Niambie hapo chini kwenye comment section. Wengine wanatoaga hadi wake zao, wengine wanatoaga hadi nyumba zao. Yote hiyo ni kwa ajili ya Simba pamoja na Yanga. Sasa sijui ni historia gani tena itaenda kuandikwa hapo Januari 4 pale kwa Mkapa Taifa jijini Dar es Salaam. Najua jiji litazizima, najua siku hiyo itakuwa basi ni red, white, yellow and green vitameremeta pale katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kumbuka kwamba hii hapa ni Dream Online TV. Mimi niendelee tu kukushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Simba pamoja na Yanga, naamini wengi mmejiandaa na kuona nini ambacho kitafanywa hapo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba bana atakuwa ndo mwenyeji wa mchezo huu ambaye yeye Simba amekwisha kucheza takribani mechi, Simba ameshacheza takribani mechi 10, ambapo Disemba 30 pia ataenda kucheza mechi yake ya 11 dhidi ya Wanakuchelee Ndanda Football Club. Ndo kama hivyo tutapata kuona ni nini kitatokea siku hiyo. Kumbuka kwamba Simba ipo nafasi ya kwanza, imecheza michezo 10 na pointi 25, huku Yanga ipo nafasi ya 9, imecheza michezo 8 ikiwa na pointi 17. Kwa hivyo ndo kama hivyo, atakipiga mchezo wa 8 dhidi ya Simba na Simba atapiga mchezo wa 12 kwa kuwa ana mchezo mbele dhidi ya Ndanda. Kwa hivyo atapiga mchezo wa 12 dhidi ya Yanga, huku Yanga wao wakiwa ni mchezo wao wa 9 dhidi ya Simba. Sasa tutapata kujua nani ni mwanaume, ni Simba ama ni Yanga. Cha muhimu tu wewe kufanya, hakikisha unakaa karibu na sisi ili kujua ni nini kita happen siku hiyo ya Januari 4. Lakini bado habari zipo nyingi, uendelea tu kutufuatilia Dream Online TV. Sports Lady Ray Kavishe nikwambie tu, endelea kutufuatilia. Kwa heri kwa sasa.